Wapendwa masista, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, karumna na kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, kusemwa ni mtihani. Kusemwa ni mtihani. Kusemwa ni mtihani. Naomba turudie, kusemwa ni mtihani. Bwana wetu Yesu Kristo alikuja anakula na kunywa, wakamsema. Yohane Mbatizaji alikuja hali hanywi, wanasema ana pepo. Ukifanya jambo zuri utasemwa. Ukifanya jambo baya utasemwa. Ukipata mchumba utasemwa. Usipopata mchumba utasemwa. Ukipata pesa kama serikali au kama njugu utasemwa. Ukikosa pesa utasemwa. Aliyevumbua mwavuli walimsema. Zamani watu walikuwa watumii miavuli. Aliyevumbua mwavuli walimuita mchawi. Walimuita mchawi. Watu watakusema. Hata maumbile yako watayasema. Mtu akiwa mkarimu wanasema anajitangaza, ana ajenda ya siri. Asipokuwa mkarimu wanasema ana gundi kwenye vidole. Huku Bukoba wanasema aine bujumbo. Padri akitoa hotuba fupi, mahubiri mafupi, wanasema hajajiandaa. Akitoa mahubiri marefu wanasema time, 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 time. Shida yake hatunzi muda, hatunzi muda. Mtu akiwa mtoto mchanga wanamuita malaika. Akizeeka wanasema usiniambie yule shetani. Akiwa mtoto mdogo kijana wanasema kuna kitu atafanya duniani. Akizeeka bila kufanya chochote wanasema mama yake alipoteza muda miezi 9. Ukisali sana kanisani kila siku watasema unataka kuwa Mkatoliki zaidi ya Papa Francis. Usiposali watasema shetani amemkamata. Watu wanasema. Nataka niongelee watu wema wanaosemwa vibaya. Wanasema vibaya si kwa vile wametenda jambo baya, ila ni watu wema. Sijui kati yenu kama kuna mtu aliwahi kusemwa. Kama uliwahi kusemwa, naomba fanya hivi kidogo. Kama uliwahi kusemwa katika maisha. Yaani ungekuwa karibu tungegonga. Ina maana wewe maishani umefanya kitu. Umefanya kitu. Ndio maana unasema. Yaani ungekuwa karibu tungegonga. Sasa ukibeba ndoto kubwa utasemwa. Ukibeba mawazo makubwa, ndoto kubwa, mipango mikubwa, ukiongelea makubwa utasemwa. Siku moja ni hadithi, mbwa alikuwa na mimba na tembo akapata mimba wakati ule ule. Sasa mbwa baada ya miezi miwili akajifungua, akalea watoto wake, akapata mimba tena. Baada ya miezi miwili akajifungua, akalea watoto wake, akapata mimba ya tatu, akajifungua, akalea watoto wake. Wakati tembo hajajifungua, akamuuliza tembo, hivi una uhakika hii ni mimba au ni mafuta mafuta? Mimi nimezaa mara tatu, wewe hujajifungua, una uhakika una mimba? Tembo akamwambia, Akasema mimi ni tembo na nilichobeba ni tembo, sijabeba mbwa. Akasema inanichukua miezi 22 kujifungua kwa sababu nilichobeba ni tembo, na mtoto wangu huyu ndama wangu akitoka tu anakuwa na uzito wa kilo 110, na anapodondoka chini dunia inatetemeka. Hata magari yakikutana naye, magari kwanza yanasimama, yanampisha mtoto wangu. Mimi sijabeba mbwa. Mwambie jirani yako, sisi hatubebi mbwa. Ndio maana mimi naamini mliokuja hapa mna mipango mikubwa mikubwa, mna mawazo makubwa makubwa, sio mipango ya kimbwa mbwa, sio mipango ya kimbwa mbwa. Mna mambo makubwa ya kutingisha, mipango ya kitembo tembo, sio mambo ya mbwa mbwa, haya mambo madogo madogo. Yeye kwa hiyo tembo ni kati ya siku 640 na siku 660 amebeba mimba, yaani wiki 95 amebeba mimba. Ukibeba ndoto kubwa watu watakusema. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura 37 mstari wa 17 hadi wa 20. Tunasoma hivi: basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani, wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja, aya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaziona zitakuwaje ndoto zake. No, ana ndoto kubwa, wanamsema wakamwita majina ni mzee wa majigambo. Tena wamwiti mzee wa majigambo, yule dogo dogo wa majigambo, eti tutakuwa tunamuinamia. Sasa tutaona ndoto zake zitakuwaje. Ngoja nikwambie, watu wanaposema ndoto zako zitakuwaje, Mungu ana plan B. Mungu ana plan B, ana plan C, ana plan D. Herufi hazijaisha kwenye alfabeti. Ana plan K, ana plan O, ana plan Z. Makofi kwa Mungu. Au wakati wanapanga tumuue tuone ndoto zake zitakuwaje, Mungu ana plan B. Akamfanya yule ndugu yake wa damu moja wa mama mmoja, akasema tusimuue, tumuuze. Na wakamuuza. Ilikuwa ni namna ya kumwokoa. Na alipoenda kwa nyumba ya Farao, yule alikuwa ni mzuri wa sura. Mke wa Farao alipomtazama akiwa ni houseboy, akampenda. Akampenda. Hao watu walimuona ni dogo mwenye majigambo, lakini Mungu alikuwa anamuona ni waziri mkuu wa Misri. Hao wanamuona kwamba ni mtumwa, lakini Mungu anamuona ni waziri mkuu wa Misri. Hao huyu anamuona ni boyfriend lakini Mungu anamuona ni waziri. Walipomfunga wakamuita mfungwa, lakini Mungu, mipango ya Mungu itakamilika katika maisha yako. Wacha waseme, Mungu alichokuwekea kitakamilika. Binadamu anaweza akakuchelewesha, lakini mipango ya Mungu lazima ikamilike. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu, huyo ndo Mungu tunayemhubiri leo hii wakati wa Kwaresima. Ukianza jambo jipya utasemwa. Tunasoma Marko sura ya 2 mstari wa 22, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atia ile divai mpya itaipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Divai mpya katika viriba vipya. Wayahudi waliweka divai katika ngozi za wanyama, na ngozi ya wanyama ikiwa bado ni mbichi, haijakauka, haijazeeka sana, inakuwa inatanuka, Inatanuka, yani inatanuka. Kupokea kitu kipya ni elastic, inatanuka. Sasa divai mpya katika viriba vipya. Wanaotengeneza pombe hapa ya kienyeji Rubisi, ukiiweka kwenye kifaa, ukiichota inatanuka, lazima ufungue kidogo, inatanuka. Na ndivyo ilivyo tumbo la uzazi la mama yeyote, na lenyewe linatanuka. Yaani panaingia kiumbe, linakuwa limesinyaa. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, hata kukaa lazima angalie kwa sababu hili tumbo la uzazi liko elastic linatanuka, na kimeingia kiumbe kipya, lazima tumbo liwe na uwezo wa kutanuka. Lisipotanuka ni shida. Kwa hiyo mawazo mapya lazima yaingie katika viriba vipya. Yesu alikuja na mawazo mapya. Wakati wanasema jino kwa jino, mchubuko kwa mchubuko, jeraha kwa jeraha, yeye anasema wapende maadui zenu, watendeeni mema. Mawazo mapya, mawazo mapya. Ukija na mawazo mapya, wengine watakusema. Tulipoanza kilimo cha pines hapa Kagera, watu wanalima sana pines. Mwanzoni palikuwa na maneno, hii hapana, inaharibu migomba, hii inaleta mnyauko. Lakini walipoanza kuuza watu, hakuna aliyehamasisha zaidi, watu wakawa ni kupanda tu maana hela zinaingia, ni kupanda tu. Lakini mwanzoni ile wazo jipya lilikuwa na maneno. Lilipokuja wazo la Mkenya hili la M-Pesa, watu hawakuelewa, sababu huenda zikapotea, wana wasiwasi. Lakini sasa kila mahala M-Pesa, HaloPesa, Airtel Money. Na yeye alianzisha hilo wazo, alienda akalipeleka kampuni moja kuliuza, kampuni ikakataa, akasema hamna kitu kama hicho. Sasa hivi ni HaloPesa, M-Pesa. Ukija na wazo jipya utasemwa. Aliyevumbua goroti Ibango ilikuwa na mwanga hafifu, ulihitaji kuwasha gesi ama mwanga mwingine kujaribu kuona huo mwanga, na watu wakamsema. Lakini sasa angalia, aliyevumbua ndege iliruka sekunda 59 ikadondoka, watu wakamcheka wakasema ni mwenda wazimu. Sasa hivi tuna Air Tanzania, shirika lina ndege Bombardier, makofi. Sasa hivi kuna ndege, kuna Kenya Airways, kuna nini, lakini aliyegundua walimcheka kwa sababu alikuja na jambo jipya. Aliyevumbua gari lilikuwa na spidi ya kinyonga, lilikuwa na spidi ya kinyonga mpaka lile gari linalovutwa na farasi lilikuwa linalishinda. Wakamwambia ataliondoa, akaliondoa. Wakamwambia utalisimamisha, akalisimamisha. Sasa hivi tuna magari aina nyingi, Toyota, Honda, Corona, aina nyingi za magari. Hiyo ni aina ya gari. Kwa hiyo ukianza kitu kipya watu watakusema. Ukibadili historia yako utasemwa. Ukibadili historia yako utasemwa. Labda ulikuwa unaishi hivi vibaya, ukabadili historia, watu watakusema. Watu wanataka ubaki hivyo hivyo, waendelee kuteta hivyo hivyo. Mwana mpotevu tunasoma, naomba msikilize vizuri, Luka sura ya 15 mstari wa 25 hadi wa 30. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu amekuja na baba yake amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona.
Babaye akamwambia, mwanangu, kila kitu nilicho nacho ni chako. Kufurahi ilitupasa, maana kaka yako huyu alikuwa amekufa, amefufuka, alikuwa amepotea, amepatikana. Yule kaka mtu akakataa kuingia ndani kwa sababu ameona huyu amebadili historia. Alikuwa anataka aendelee kumsema vibaya, yuko huko anasema amekula vitu na makahaba, kana kwamba anakiona mbali, kinaona jambo linaloendelea mjini. Mtu anaweza akawa Bukoba hapa anaona kinachoendelea Mwanza. Sasa anamfahamu yule mtu wa ovyo yuko Mwanza kama akiona mbali. Sasa huyu alipobadilika, kuna mzungu mmoja, wazungu wanapenda paka. Katoto kadogo ka kijana kalikuwa kamefuga paka. Sasa paka yake, paka akafa, akafariki. Wakawa wanakapatia rambirambi, wasema chukua, ni pole sana. Mama yake akapatia rambirambi, baba akapatia rambirambi, katoto kakafurahi, kakafurahi, kapata rambirambi. Jirani yake alikuwa ni daktari wa wanyama na kliniki ya wanyama. Kupita pale alivyomcheki akaona huyu hajafa, amezirai. Akamchukua akampeleka kwenye kliniki, baadaye akamleta akiwa hai. Kale katoto kasema, ua, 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 ua paka. Kalitaka zile rambirambi. Kuna watu wanaweza wakataka ubaki hivyo maisha yako, waendelee kusema kwamba ni waovyo. Ukibadilika wengine wanashangaa, wanaenda kusema. Ukibadili historia, na wenyewe watu wanaweza wakakusema.